Mbere mwenye khumeta. Tunamaliza, tulieni sana. Abasalisi ba Bwana Yesu asifiwe. Pungeni mkono. Bwana Yesu asifiwe. Rogers alikuwa mtu muungwana. Habundu naena tashwishi ni lwa mbura yalola shisundi. Sisi tunamjua kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe. Mwikhale hasi, kalaha. Nyinyi wote ni wageni wa Rogers. Na hapa tuko na viongozi wa ngazi za juu, lakini kwa sababu ya wakati, muangalie vile hali ilivyo. Rogers katika kanisa letu tulimpatia kazi ya kukagua vitabu, yaani sadaka zinapotoka kanisani na matoleo, kwa niaba ya ofisi kuu, yeye ni mmoja ya wale ambao wanafuatilia kuhakikisha zinafika makao makuu. Na kwa dakika 1 nataka director wa audit pamoja na kikosi chote, auditors wote kujeni hapa, pamoja na director in charge. Na pia hawa auditors wamefanya kazi mzuri kwa Rogers, wamefanya kazi ya bidii. Director, kazi ambayo mmefanya tumeiona. Hawa ndio watu sehemu za kule Nairobi kwa ajili ya mwenzao. So nitapatia director wenyu afanye introduction. Sema tu jina, alafu kwa niaba ya administration ya audit, director in charge atamaliza na turudishe program tumalize. Tuko na wageni hapa wanataka kutusalimia.
Madhabahu yetu. Reverend Beru, liaison wetu, wenzangu, abirwazi bosi, mapasta, mama assemblies, mama regions, Mwami, mulembe mwosi. Mirembe ja Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Waombolezaji wote, mjane akiwa ndani, Na tusalimiane katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Nora Mudi nikiwa director. Nitawapea nafasi, jina tu peke yake. Mnaona vile nafasi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Florence Ayuma Kivaze, auditor wa ADC.
Madhabahu na wote ambao wamekuja kwa matanga siku ya leo, tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe ja Sultani. Kwa majina naitwa Evelyn Gadwa, natoka kule Lisiru, mimi ni mkaguzi.
Bwana Yesu asifiwe. Nisalamie tu mpendo, Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Evelyn Minayo, auditor wa African Divine Church, nimetoka Nakuru.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tungeongea mengi lakini kwa sababu ya saa, kwa majina ni Kisalo Victor, auditor wa African Divine Church, Kapsabet. Mbarikiwe sana.
Madhabahu yetu mazuri, waombolezaji, tusalamiane katika Bwana. Bwana asifiwe. Reverend Ruben Akhonya akiwa auditor wa African Divine Church, mbarikiwe sana.
Madhabahu matakatifu, all protocols observed, na ibada kwa jumla. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niite Josephat Kigan, auditor wa African Divine.
Madhabahu yetu matakatifu na washirika wote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Naitwa Auditor Dominic Mbagaya, nimetoka Nairobi, kwetu ni hapa Hamisi. Mungu amani awabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako mwambie Yesu anakupenda. Asante kabisa. Mimi naitwa Madekwa Isaac, auditor, nimetoka Kakamega. Mungu awabariki sana.
God is good and all the time. Nasema tu pole kwa familia. Nadhani nikiingia katika idara ya audit nilipata Reverend Sultan na alituonyesha mambo mbili tatu, ndiposa tukajua tunafanya kazi namna gani. Sote tuseme amen. Kwa majina niite Reverend Musa Luta, Assistant Director, Audit, African Divine Church.
Bwana Yesu asifiwe. Mukibala cha mage rugendo kuzya mwiguru rudi enanga yabo abamwiha nibo balilolo ubwami bwa Nyasaye zimirira mu rugendo. Bwana asifiwe. Niliimba hiyo wimbo kwa sababu shuhuda wa mama. Sultani alipitia uchungu lakini alikuwa tayari. Rugendo rumwiguru bana bitu. Sultani tumefanya naye kazi, nimepotea. Amekuwa auditor kama senior. Sultani amefanya kazi na moyo mmoja. Nakumbuka akienda Nairobi alipitia mambo mengi sana, akakuja akaniambia, "Mama, Amen." Lakini nilimpa moyo, nikamwambia hiyo ni kazi ya huduma, jipe moyo. Alikuja ofisi akasema nasikia akikohoa sana, akasema hii kikohozi haiendi. Hapo ndio tulionana na Sultani mwisho, lakini tumekuwa tukiongea na mama akiniambia Sultani ako hivi, Sultani ako hivi. Kwa hivyo nasema asante sana kwa auditors wangu, ofisi ya Treasury, mmetuunga mkono, machifu, mapastors, umetuunga mkono kwa kazi ambayo tumekuwa nayo. Nasema tu asante sana. Department tumepoteza. Sultani amekuwa mshauri, Sultani amekuwa chairman wa welfare, Sultani amenionyesha mambo mengi. Nikiingia katika ofisi hiyo, umanyi uingiza habundu nukiri mugeni ukiri kumana mpaka upate mtu wa kuelekeza. Sultani amenisaidia sana. Kwa hivyo sisi kama department tunaomboleza. Mtuombee, Mungu atupe nguvu. Niliposikia kifo ya Sultani nilihuzunika sana mpaka nikasikia nimeisha nguvu, lakini mtuombee, Mungu atupe nguvu. Mwami abagasi.
Wake. Mama, tunataka wahubiri, tengeneza hizo mitambo zikuwe standby vizuri tafadhali. Yes. Overseer kutoka Budira, kwa niaba ya kanisa la PAG lote, nyinyi mnaona hali ya anga vile ilivyo, kuja uomboleze na jamii hii. Wachungaji wote ambao mko hapa tumewatambua, waleteni watumishi. Nimesema kwa niaba ya kanisa lote la PAG, Reverend Didier Nyamazi. Asante.
Bas, asante. Order, order, order in the house. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu la ADC wakiongozwa na ofisi kuu, waombolezaji Mbora Modi. Nimekuja hapa kwa ajili ya Pastor Derrick ambaye ni mchungaji katika wilaya ambayo naongoza kule Budira. Kikubwa mno tuombee boma. Asante. Majina ni Douglas Ombeva, Overseer Budira. Mbarikiwe. Thank you.
Asante sana. Asante sana District Overseer. Watu wetu wa ADC wale ambao mko hapa, hata nyinyi pia hamtapata nafasi ya kuzungumza nyinyi wote, kwa sababu mnaona hali vile ilivyo, na haya ni matanga. Tuwe na utaratibu na tuwe na heshima na mambo yote yataendelea vizuri. Asanteni. Kwa nafasi hii Bwali muhenze libukana. Bwana Yesu asifiwe. Hii katika Bwana. Haleluya. Lukana ili lyarula halieli walisunda haundi. Hao maodita mnaona nimesimamisha hapa, tena ni watu wameenda shuleni, wamesoma vizuri. Na huyu director wao ni CPA tu. Sasa usifikirie tukiwasimamisha hapa wakivaa kanzu, mtu mwenye hakuwa amefanya CPA 1 ni huyu Sultan peke yake. Lakini tukafinya tu hapo, tukasema wacha asukume kazi. Nibenya khutira khwakhubola mulinde, makhumolome mukamba na matukhu kakhola ndina kisunda nibukana. Haleluya. Sasa wale watu ambao mko hapa, tunataka mwe watulivu. Na wanasiasa nataka mtulie. Hapana makamu, hata wewe unapiga kelele. Khandi umanye Reverend Levi ni mwikho wa hanu. Mukhamuhenzi mumoni ta. Muwache mchezo. Khandi Levi alekana ing'ombe. Alekana ing'ombe abandu basinzi. Shali mundu wa muhimu? Kuno wala khumuhenze mumoni yako kazi kweli. Tulieni. Mushibala ndi mucheni elo yanda. Oh, sasa ndenya mmanye murungu wanje nukuonekhe khuli ndinziranga. Oh, elo yanje ranga. Ana ukufa. Umwami wa ndi menyana. Yanje yomwikulu. Iwe amba wasi. Ama ino.
Asante. Majina yangu naitwa Reverend Kiraka. Tumefika hapa kumsindikiza rafiki, ndugu na mchungaji mwenzetu Sultan Rodgers. Mtaniruhusu tu kabla nilete andiko la siku ya leo. Wengi tumefika hapa kufariji boma hili.
Na Sultan amekufa akiwa na miaka ambazo zilifaa aendelee kulea jamii yake. Na hata mtoto mmoja ameongea hapa na huzuni akisema kwamba lero ifisi la kudaka na asome ndi. Wale marafiki ambao Sultani ametengeneza ni muhimu wasimame na jamii hii kumsaidia. Sultani amekuwa pamoja nasi kwa timu ya kiongozi mmoja anaitwa Honorable George Omwera Aladwa, na Sultani akawa anawakilisha mambo vizuri. Huyu Aladwa angefika hapa lakini hajafika, lakini hakuacha bure hivyo. Amenipea pesa kidogo niwakilishe kwa jamii hii kuambia pole, maana Sultani amekuwa mmoja wa wafuasi wake. Nilikuwa nataka Mrs. wa Sultani asikize kile naongea. Bwana Yesu asifiwe. So Mheshimiwa Aladwa amesema pole na amenipea pesa nipee mjane. Nilipoangalia pesa nikapata sio 5,000. Nikaangalia nikapata sio 10,000. Nilipoangalia nikaona sio 15,000. Na hata nikaangalia nikapata sio 20,000. Nimeangalia sio 25,000. Lakini amenipea 30,000 nipee mama mjane kwa ajili ya kuomboleza. Ninaomba Mrs. Sultani uje mbele nikukabidhi shilingi 30,000. Huyu Aladwa anaomba kiti cha ugavana kwa eneo la Vihiga. Si mnaona ni mwanaume anatoshea? Hesabu moja baada ya ingine ufike 30. Mungu awabariki nyinyi wote. Sitaongea hapo zaidi, maana kuna wanasiasa wataongea mambo ya siasa. Mimi nimesimama kuleta injili ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiwa mhubiri, mubuli kumanya kibala sisi genda. Lazima mulika kwinzira, nomulika enzira, nomulika enzira. Genda ganze nduli mugo. Naleta injili. Neno la Mungu linasema katika kitabu hiki cha Waamuzi, mwikuze likuzie, ushuhuda wa Sultani ulifika mahali ukakanganya kidogo, lakini lazima mkubali twende. Alifika mahali akaanza kuona giza. Nado ukana uli Kisundi. Bucha uli Kisundi, basaze. Kisundi kane no keli, omanya olugendo ludinyu. Mbabola gili gali, no Munyezili wa Nyasaye, mo uli Kisundi, omanya olugendo ludinyu. Ndivyo lione, haleluya. Neno la Mungu linasema, lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kumea tena. Mungu abariki Injili. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kumea tena. Inamaanisha huyu jamaa alikuwa na nywele, ikafika mahali zikanyolewa, lakini ikafika siku nyingine zikaanza kumea tena. Ina maana sisi tunahudumia Mungu wa nafasi ya pili. Hata kama umepoteza, unaweza pata tena. Hata kama vile ulivyokuwa navyo vimepotea, kuna nafasi ya pili. Kuna Mungu wa nafasi ya pili. Kolena Nyasaye uvuya nguvu kabili. Bwana Yesu asifiwe. Ukiteleza, kuna uwezekano utasimama tena. Yesu asifiwe. Ndugu huyu anaitwa Samsoni. Samsoni kupatikana haikuwa rahisi. Mama yake alikuwa tasa na wakakaa miaka mingi bila mtoto. Neno la Jehova linasema, yaduka ing'inga sati sasho mbasu. Malaika akatembelea huyu mama akamwambia, utazaa mtoto, lakini kabla uzae kuna conditions. One, oleka marua. Two, ukizaa mtoto usimwite jina la ukoo. Mama alipokuja nyumbani akaambia Manoa, mzee, wamesema tunaenda kuzaa mtoto. Manoa namteba, nubusa kuli mukere, kaliziguzana sibe hai. Nauza kijagala maana ga Nyasaye, ilibidi itendeke. Bwana Yesu asifiwe. Mipango ya Mungu haina umri. Mipango ya Mungu haina limiti. Mungu akipanga kubariki, kalilobu musakulala kugasisa. Bwana Yesu asifiwe.
Walizaa mtoto. Ikafika wakati nibaziza mu shughuli syabo n'omwana n'abalonda chira nobe n'omwana ugutanga umuyanza mbitila. So bagenda naye babaduka habundu muzira nibaziza. Samsoni akasikia kwenda haja, akaingia kwa kichaka akapata mwana wa simba. Mwana wa simba akamwangalia Samsoni, akamshika akamrarua mdomo na akatoka akaenda. Hakuambia wazazi chochote. Wakarudi njia hiyo, na walipoenda kwenye wanaenda, neno linasema yaluka unang'oro mukali namuhenze Simoni akoro wenu ndekadabe. Mrs. alisema yeye alikuja huku kusoma ika imosi yeye ibaga na sultani Simoni siabo ni bayanzana indoga Samsoni gakoleka. Walipopatana, Samson akaona mwanamke anaitwa Delila, akammezea mate, lakini akajua niko na wazazi, wacha turudi nyumbani ndazaziane mbwi yangu. Siku ilifika akipanga nafasi kurudi aangalie yule mwanamke, maandiko yanasema yaluka haitile simba, akafikiria wacha niingie niangalie nione ule mzoga uko namna gani. Yeye alijua huu mzoga lazima umeoza uko na hizi, lakini alipofika akapata ndani ya mzoga kuna nyuki na ndani ya nyuki kuna asali. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mzoga watu wengine wanaangalia na wanajua kwamba huyu mtu mambo yake ilifanya nini, ilikwisha. Lakini nataka nikukumbushe kile ambacho unadharau, unaweza pata utamu ndani, unaweza pata kitu kizuri ndani, unaweza pata asali ndani. Haleluya! Alipoenda akatazame mzoga na mang'ana gose bilosi mbabola nagokobola abantu dale. Na Samson yite simba hakuambia wazazi. Alipopata asali hakuambia watu. Kwa wena wandu walanuba bola siri bugani ligenda, watakuanza vita, watakuvuruga mpaka utoke, watakusukuma mpaka uende nje. Kuna siri nyingine wewe kaa nayo na Mungu wako. Bulwani bwa mulaku bilwashe bunyingi sikawewe mudamu anudale. Ukipata kaibada kabaya kabaya hivi kadogo, hakuna mtu ataongea kwako, hakuna mtu atakupangia kitu. Lakini nora kwikindu kitula kubulungi nuwikaula mbere gasa ichayiresa kuna mbafu bandu bose bazaza wa bishop kirakoyu bishop gisa maji na nibagana baseko endi bilwasi mangana gambunaga gaziza gilandi haleluya. Sebabeo sikwibika nabo, sikwibaza nabo, sebamakasisi kuli kunye, sebalangwa kuli kunye. Ninajikobola, sio wote waliovaa nyekundu wameitwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sio wote wasemao Bwana Bwana wataokoka. Kuna wale wanaenda kanisa nauza na viti kobelali bikiziganza nauza na barozi. Vugana lihole haleluya. Si kuna watu sambulio ndani ya kanisa wanaimba kama malaika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yenalumwana umutende dabi. Yenalumwana umutende dabi kokadabi. Yenalumgise kwale nili kubiruka dawe. Bana bakomenye nabo, bana bakuleza nabo, bana bakogenda nabo, nauza mioyo chabo, hao watu wamejaa giza. Bwana Yesu asifiwe. Walipogonza naye, unaona ni rafiki yako, unamwambia mamanga huyu lero mwana anga numikisherefu sibaga ola bosi bayanza. Bwana Yesu asifiwe. Mambo mengine, mafanikio yako wacha Mungu pekee ajue, maana wanadamu ni wale wale, wanadamu ni wale wale, wanadamu hata umulishe ni yule yule. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Samsoni alipata mambo yaliyopatana nayo, kawani sauti inaye mpaka ndani kikindi. Sasa kinyu muganda ko munyingi muleke numikiri. Nina asiri ni geri sino. Ni geri sino. Mirembe ja Yesu.
Mirembe ja Yesu. Mirembe mulisubira. Mirembe ja Nyasaye. Mirembe ja rugendo. Kubera libole haleluya. Kugenda nabo, kuliza nabo, kwimba nabo, kumuloma nabo, kazi myoyo gyabo. Kubera libole haleluya. Wasala nukuze ngengaki hango hamwame. Abambe n'emiroga kobe n'abasala na jizole lya mataba. Mulegese mugende. Ate bakona kuona mwana bonange zigapo. Mama nakola nzi. Ai, nala kabisa. Kuno nawe takunze mangola. Ai. Bandu ini dogo kuba yero. Ai. Ndugu yangu. Sasa kono kuli kukuko kumanye. Namangana mayoto dani. Sasa bandu b'imyoyo midamanu. Bakwimba kwimba nabo. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwache hiyo. Msaza huyu yamaliza olugendo naze nanyola omukali wa yenya. Nambola, "Delila, nakupenda." Delila nabola, "Samsoni, nakupenda." Bapendana, nibaletana. Na nibenya kuletana, Delila akaambiwa na watu wake, "Nikuzi kulwana mu Israeli kubanyala adawe. Nangu iwe wakanyola omusaza mu Israeli, wewe utakuwa nguzo yetu. Enda, lakini uende kama mpelelezi." Kuna watu wengine wamekuja kama wapelelezi. Kuna watu wengine wamekuja kama wapelelezi. Bwana Yesu asifiwe. Kobe n'abandu bayisa, nibonano muli nobo, kumbe ni mpelelezi. Kubera libole haleluya. Yes. Anakaa na wewe, anakula na wewe, lakini kumbe anakupeleleza. Yesu asifiwe. Alinda nutuzirenge mu magambo kidogo, nabiki mnatangiri kulula hasi. Unatembea na yeye, kumbe ni mpelelezi. Haleluya. Abandu bose abaza mu makanisa, kobena bala baiza kupeleleza. Yesu asifiwe. Delila akaja kama bibi, Samsoni akamchukua kama bwana, wakaanza kuishi. Kubwa alukanga buliko. Naye mzee wa mama. Naye yo. Obene zingulu zinene sana. Zingulu zizi zitula hai. Samsoni amuheza gala, amukubuveshi.